Kiambu hapa jirani. Mlinzi wa kibinafsi anayehudumu katika mtaa wa Paradise Lost, eneo bunge la Kiambu, kaunti ya Kiambu, analilia haki baada ya kushambuliwa na kundi la zaidi ya walinzi 20 kutoka kampuni nyingine ya ulinzi waliofika eneo hilo kwa fujo wakiwa wamejihami kwa silaha butu. Mwanahabari wetu Mercy Avoga anakuletea taarifa hii kwa kina.
Kulingana na mlinzi huyo kwa jina Martin Wanjala, walinzi hao walifika eneo analofanyia kazi siku ya Jumapili na kutaka kuingia kwa nguvu, hali iliyosababisha lango kuu kuvunjwa kutokana na purukushani hiyo na kushambuliwa kwa rungu na kumwacha akiuguza majeraha.
Wakanishika, wakaniweka chini, wakaanza kuniwekelea mangumi. Mwingine akakuja akanikalia hapo. Sasa nilipojaribu kuamka kutoroka, askari mwingine akasema in case ukitoka tu hapa na kuwekelea bunduki.
Wakati nilikuja nikafika na nikasema kufika nikapata askari mmoja kwanza na patrol ako na bunduki. Ile nilifika nikamuuliza ni nini nyinyi mnakuja kuvunja hapa bila watu kujua? Akaniambia usiongee, ninakushuti.
Inadaiwa walinzi hao walifika eneo hilo wakiandamana na maafisa wa polisi kuwachukua mbwa zaidi ya 70 waliofungwa na mmiliki wa boma hilo kwa madai ya kampuni hiyo ya ulinzi kukosa kulipa kodi ya miaka 9 ya zaidi ya shilingi milioni 200.
Nilipokataa kuwafungulia lango la kuingia ndani ya maumbwa, wenyewe walichukua ushukani wakaenda mbio mbio, wakafunja gate. Walipofunja gate wakaanza kutoa maumbwa ndani wakipeleka kwa gari yao.
Mmiliki wa boma hilo Ivy Wanjiru amesema kampuni hiyo ya ulinzi ilienda kinyume na mkataba wa maelewano wa kuhudumu kwenye boma hilo kama makao ya kutoa mafunzo kwa mbwa wao, jambo ambalo anasema limemtia hasara kwa muda mrefu. Aidha, anaitaka idara ya usalama Kiambu kuingilia kati na kuichukulia hatua kampuni hiyo kwa kuwashambulia walinzi wake kinyume na sheria.
When I arrived at the site, it was really sad to see the state that my guards were in. They were completely shaken up. One was beaten. He was in so much pain, even his chest, even breathing was a problem. And luckily for the other ones, they had taken off because they could not understand how policemen have come to their place of work with guns to help people remove property that is not theirs.
Sasa naomba serikali itutetee. Kama tunaendelea hivyo, naona hii nchi yetu tunaenda hatuendi sawa.
Mercy Avoga.